Haya, tuombe utulivu. Tunaomba utulivu. Tuombe utulivu. Sisi tumefika hapa ili
Zetu nyingi sana. Tumekuwa katika hafla nyingine, lakini tukasema ni vyema kama ndugu zako pia sisi tufike hapa ili tuweze kukufariji. Na tunajua ni wakati mgumu kwa familia, na mimi ningeomba
Yale mambo ambayo nimeona watoto wa Wanga waanza kulumbana mbele ya wageni, hiyo sio heshima kwa Mheshimiwa Barasa, na nitasema hivyo. Hamna haja ya kuja hapa kuleta ile mambo yenu ya nyumbani. Ama magoons wote nikipata president nitaweka jela, na wenye watakuwa wanatumia hao wote nitaweka jela.
It is a shame. 187 MPs hawako bungeni saa ile finance bill inapitishwa. Kazi yao ni kuja kupigia mama kelele kwa matanga. Na finance bill mmeshindwa kuangalia, kuscrutinize. 187 MPs. Hatutapenda wajumbe aina hiyo. Na mwananchi ukituma kiongozi mbele lazima afanye kazi. Si kazi ya hawa wajumbe kukuja tu kusema oh, Barasa tawe, Barasa tawe. Na wewe finance bill imekushinda kule National Assembly. Hawa wajumbe wote waende nyumbani. Tunaelewana hapo?
Umeshika uongozi mkononi unaudharau, lakini ukishaondoka ndio utajua maana yake. Ni vizuri tukiwa kwa matanga, mimi niwaambie jambo moja. You don't just address the entire finance bill, kwa sababu si yote itakuguza ama itakufurahisha. Lakini watu wa Western, kuna jambo moja ambalo tuketi tukifikiria tukiwaza. Niko hapa nyumbani. In the year 1984, Governor, that is when baba yangu alinipa shamba block Sidiho 34, nikapanda miwa. Kwa miwa, serikali hii imeweza kusaidia miwa ifufuke, lakini kulikuwa na wakora walikuwa wameanza kuimport sukari. 27,000 metric tons zilikuwa zimeingia. Tukafikiria pamoja na like-minded leaders, tukasema ili tuweze kufungia walaghai wa sukari, tuweze kupandisha ushuru kutoka 7 shillings per kilo ifike 40 shillings per kilo, ili wale walaghai wakose kuleta sukari. Katika finance bill tumeweza kufunga wale walikuwa na import sukari kutoka hiyo saa wakati rais anatia kidole finance bill, hautaleta sukari, na ukileta utalipa 40 shillings kwa kilo. Tunataka Mumias Sugar iharvest miwa, ilipe mkulima 7 days on time, alafu tuende mbele. Kwa sababu.